Je, wewe kama mzazi unajua ni kitu gani ambacho mtoto wako anatizama kwenye rununu, tarakilishi ama runinga? Mama mmoja mjini Eldoret sasa amejitolea kuwapa mafunzo ya maadili mema watoto katika shule mbalimbali mjini humo kuhusiana na yale yanayopeperushwa mitandaoni. Kufikia sasa, Christine Rop amechapisha vitabu 2000 na kuandika nyimbo za kuwaelekeza watoto kujiepusha na vitu visivyofaa kwenye mitandao, nyumbani na hata shuleni. Aidha, ametembelea zaidi ya shule 80 kwa nia ya kuhakikisha kwamba watoto wako salama mitandaoni. Na hii leo yeye ndiye mwanamke bomba.
Watoto wengi sana wamepotoka kwa sababu ya kutazama vitu vibaya mitandaoni. Wazazi hawajukumiki sana kwa kuwafunza watoto wao kuhusu filamu na vipindi potovu. Bad content iko na maneno mingi kama madawa ya kulevya, nyimbo ambazo watu wanaimba yani wamevaa nusu uchi, wanaonyesha miili yao. Pia zingine ni filamu ambazo zina promote uchochezi, pia vita, pia uhalifu. Lakini watoto wetu hawaelewi, wanapoona mtu anashoot mwingine wanafikiria ni kitu kizuri, wanatamani sana kufanya kwa sababu wanaona ni kama wanakuwa heroes. Lakini unapofunza mtoto wako that hii ni mbaya, hii ni mzuri, hapo ndipo mtoto atakapoelewa, na pia atakapotazama mitandaoni atajua hii ni mzuri na hii ni mbaya. Kama mama nasikia uchungu sana ninapoona mtoto wangu ama mtoto mwingine anapotoka. Mtoto anapochukua simu yako ama anapochukua laptop, unamwachia, umeenda, mtoto anatazama vitu mingi sana ambazo zina pop kwa laptop, hazikuangi vitu mzuri ama kwa simu. So mtoto kama haelewi ya kwamba hii ni gani ni mzuri na gani ni mbaya, mtoto atatazama kila kitu, na anapotazama kesho ataanza kujaribu. Pia watoto wanapata marafiki mitandaoni, naenda wanakutana, wana practice vitu ambao wametazama mitandaoni. So unashindwa hata tunaelekea wapi katika jamii yetu. Ndio maana nikasema ya kwamba nitaanzisha hii initiative ili tusonge mbele kuwafunza watoto kuhusu bad content. Na pia niendelee tena kuhamasisha walimu katika shule. Kila na wakati wahimiza watoto watazame vipindi ambavyo ni vizuri mitandaoni. Pia ningependa kuwasihi wazazi, inafaa tukuwe na wakati na watoto wetu, tufunze watoto wetu, tuwe kielelezo kwa watoto wetu, kila na wakati tuwafunze watoto vitu vilivyo vizuri na vilivyo vibaya, ili wanapotazama wajue hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, hakifai kwa umri wao. Ninapozunguka kuwafunza watoto au wanafunzi, natumia mafunzo ama vitengo vilivyoainishwa na bodi ya kudhibiti filamu, yani KFCB, ambao wamedhibiti filamu na kuweka kwa vitengo mbalimbali kama vile GE. GE hii ni mzuri kwa watoto. Watoto wanaweza watch, wanaweza tazama kwa sababu hiyo haina madhara yoyote kwa mtoto. Na tunapotazama kwenye PG, PG inahitaji mzazi ili aweze kuelekeza mtoto anapotazama. So watoto wengi hata hawaelewi PG ni nini, wanaitazama tu. Pia wazazi wengi wanakaa chini na watoto wao wanatazama, pia hawawezi wafunza watoto wao kwamba hii ni mbaya ama hii ni mzuri. So ningependa kuwaomba wazazi, mnapoketi chini na watoto wenu, ni nini mnatazama mbele ya watoto wenu? Kwa sababu watoto hawawezi jua kama hii ni mbaya. Mnapotazama vitu ambavyo ni vya watu wakubwa, tafadhali msihusishe watoto ndani.
Napenda niambie wazazi, hata sisi tukue wa karibu na watoto, ndio tusiseme ati wacha waende shule wafunze huko. Hata sisi tukue karibu na watoto ndio in future tupate good generation.
Nawasihi watoto wote tutazame vipindi vyenye maadili mema. Kwa hivyo tunasema clean content ni poa, say no to dirty content.
Katika kampeni hii kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni kukataliwa. Kama vijana unawapata sometimes unaenda kuwafunza kuhusu clean content. Hao vijana wanapenda miziki kama gengeton hivi ya kudance, wanakuja wanashangaa sasa huyu anatufunza anatuambia ati clean content ni mzuri. So kuwabadilisha akili zao inakuwa ni ngumu saa zingine. Ili niweze kufikia watoto wengi inahitaji fedha, kwa sababu saa hii natumia fedha kidogo ambayo niko nayo naweza fikia watoto wachache. So ningeomba mtu anayeweza kunisaidia ama serikali wanisaidie sana ili tukaweze kupata jamii iliyo na maadili mema, kwa sababu tukiwafikia watoto wote tuwafunze, tutakuwa na jamii iliyo bora, kwa sababu wataelewa clean content ni nini na watakuwa wanatazama vitu mbaya mitandaoni, na tutaishi kwa amani katika jamii yetu.